Sympathy zenye sasa iko ati wivu. Mimi naonea wivu mtu ameolewa mara ngapi naonea wivu hapa? Ingekuwa nyinyi Maslay Queen mumeolewa ningewaonea wivu. Mtu ameolewa mara kadhaa mnaniambia naonea wivu. Mnikome. Hey. Ati Nyakwar na kuaddress, I cannot even call your name. Ndio nisaidie na nini? Hebu nivae kofia yangu. Mi nimesha jaribu ndoa. Hey. Hata sikufika mbali. Hey. Ndoa, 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 ndoa. Mnatutajia mandoa nini? Kwani una shout? Because sikuangi normal. Nyanya yangu alikuwa mwenda wazimu na mama yangu akani name after my grandmother. My grandmother alikuwa anatoa hadi nguo anatembea uchi. So my mom named me jina grandmother yangu. So sometimes I'm not a normal woman. So take me the way I am, baby. I swear to God. Take me the way I am. Yes, weche, umesikia? Mbona unaongea kwa sauti ya mrija? Watakustaki kwa landlord. Hata landlord mwenyewe. Mwenyewe hii ni plot yake na hawezi nihamisha. Na hii ni plot ya landlord na hawezi nihamisha. Sasa wewe ni nani? Mtu mwenye hata unijui. Can you please be nice to Nyakwar? Yes. Wewe hatuwezi fika mbali na ndoa. Kumbe unajua. Siwezi. Nilijaribu tu kidogo nikarudi na watoto na brokeman na gunia na manguo. Zaka Pela amesema nyamaze. Oh. Sawa. Kwani landlord ana deposit? Hey, landlord yangu. Uko mrembo bila filters. Ah, nitoe. We, hebu niweke filters niangukie mtu. Sinilete. Hii social media watu wamezeeka hadi mashavu zimeingia ndani juu ya my iPhone 17. So mimi ndio nisiweke filters. Nani ameambia watu ni warembo? iPhone 17 inaosha watu hapa na wanaringa wakipiga mapicha na video mnafikiria ni warembo. Narudisha filters. Mimi natumia Tecno lakini naweza weka. Mniwache. Na mimi mtu asiniingilie. Uko mrembo bila mdomo. Mdomo zinatosana hiyo kinembe yako yenye iwezi meza mrija. Uko na uteo yenye hata mrija peke yake inafanya yes. Nitakukanyaga na pia funga mlango ya bedroom. Shiro Sheri amewaka we. Sasa tuchukue matiti tunyonyeshe TV. Tuchukue matiti tunyonyeshe TV juu amewaka. Zaka nakupenda. Mimi napendwanga na punda na umbwa na mapaka. Binadamu hakuna mwenye amewahi nipenda. Umezeeka sana hadi kinembe ilitoa vitu za white juzi. Nywele za huku chini ni white. Nimezeeka kabisa. Yeah. Rachel alimiss marriage. Hiyo ni yao. Congratulations to their marriage. Kenya msiniambie niko na wivu. Hiyo ni yao. Kama alimisa kumiss mimi sijui. Mi hapo msiniweke. I don't want to talk somebody name. Kumiss ni yeye alisema. Mi sijui muniwache. He? Funga hiyo kitu ikutocho. He? Uko na wivu. Na nani? Na wewe? Mwacheni na huyu eti akuangi sesi ongeza volume. Ati wanasema niko na wivu uache. Nakupenda. Si unaweza nipa Nyakwar. Kukupea nini? Hii kitu yangu inakaa kama uteo. Kijana mwenyewe usilie shida kwa kitanda juu yangu. Yangu inanga nini? Discipline. Yes, ndio kwa maana niko nayo nimekwama hivi. Mimi naweza funguka sasa hivi. Abebo toa hiyo wig. Wig yangu yenye nimeletewa ya 30,000 hadi na receipt. Ni venye sija install hii wig. Hey! Hamuoni? Ama weche ni nani? Unaweka unaingia mtandao. Wache wewe ni venye sijui wewe ni nani. Nitauliza Chiri. Nitauliza Chiri huyu wache ni nani. Ndio kwa maana unaona na nyamaza. Nitauliza Chiri kwanza. Hiyo wig si poa. Kitu ya jastoliwa ni mzuri. Wewe pia uko na wivu na mimi juu hujaolewa. Hujaolewa, hujajaribu ndoa. Hujajaribu ndoa, wig yangu inakuuma. Hapondi. Hiyo yote ni ku breathe in. Kubeba tu maji una breathe in hivyo.
Kutoka huko.
Ndio una breathe in namna hiyo. Ningekuwa ni michele na maragwe. Ange breathe in. Weka hadi huko juu. Na kwa risuni weke. Kwani mimi ni King Master? Mimi ni King Master ni kuweke. Na kwa malipo ni hapa hapa TikTok. Wananianika vibaya sana. Wananikana vibaya.
Mtoto wetu, pray to God. Mungu atakuja kukusaidia. Hakuna mtu mwenye God huwa anawacha. Kila mtu God anamprotect. Usikwe no wonder umenona michele na maharagwe. Wewe unajua nimenona wapi? Nimenona wapi? Mimi nimenona wapi? Wewe unanijua kweli? Hai. So wacheni niwaambie hii kitu yenye mkionanga kitu kidogo mna sympathy na mtu ati wivu wivu wivu. Kuna watu tunaweza onea wivu kwa hizo social media. Abeg. Mtu akiolewa mnamwambia congratulations, siku yako itafika. Na bado tu wanaolewa wanaachana, tukiona tu online. Sasa ni nini na wa pressurize kwa hii TikTok? Ambieni mtu congratulations, tena wakiwachana muandike congratulations. Sawa? Juu wakiolewa tucheke. Wakiwachana tutacheka bado. So wacheni mambo na wivu wivu. Semeni congratulations to the people who getting married. Vaa kofia. Auntie Mado. Pia wewe leo. Auntie Mado unanipendanga na kofia, si ndio? Ndio hiyo. Wewe ndio roho yangu iliyopendwa na mie. Te Apondi ana bleach in. Hatujui kutype. Kwani wewe ni kabila gani? Kana kuja. Kawera. Kawera, nyumba imekushinda kulima ulishamba.
Okay, nimekuuliza. Wewe mwanamke wa mkorogo, nimekuuliza.
Ah, kwanza tuende kwa house, nisalimie kwanza.
Wewe mzee wamekupatupa alikushinda maisha yangu ndo.
Salamu ni important. Ona.
Mzee, umerudiana na mzee tupatupa.
Kuna charazi za kucharaza lakini ona nisalimie kwanza juu.
Umerudiana na mzee tupatupa kwanza.
Ona nisalimie kwanza.
Okay, hi baby.
Ai baby, sasa kawe
Umerudiana na mzee tupatupa. Congratulations.
inakuuma juu ni kinembe yako inaenda kutumika ama. Wezi niambia congratulations na watu wanaolewa online. So hii yangu ndio unapigia debe, unasikia panga juu umeona tuko online. So ulikuwa unataka nikuame nayo kwetu. So nikiwa na shida ulikuwa unacheka.
Nyakwar situshe.
Hey,
Tukule, kwani unataka kula pesa peke yako?
mwenye ni mfupi kama mafi ya asubuhi. Na venye mwanamke mfupi anapiga nduru asubuhi akiamuka na bwana.
Nyakwar. Acha nikwambie, saizi iko na wanaume wawili wa US, Nyakwar. Hey, dola ina flow.
Wale wenye walijenga choo kwenu. Wale wenye walijenga choo kwenu.
Hata wakijenga utajua aje sahii hawajengi nyumba? Utajua aje nyumba haijengi?
Na kama uko na wanaume wawili wa US, mbona shida imekukumba?
Mi sijakumbwa na shinda.
Umesidwa, shida imekukumba.
Okay, just you will see the house I'm going and this one. The house I'm going is beautiful.
A cheaper one. A cheap. Beautiful lakini ni cheaper.
Hey. No, it's not cheap. Nyumba supu inaweza kuwa aji hii ndo cheaper. This one is like the cheap one. Alafu hii hata alafu nyumba hata yenye nafanya ni hame kwa hii nyumba ya nani Nyakwar, like hata siwezi feel vizuri nikileta mgeni, like hata mzee wangu akitoka US akuje.
So,
Like, it's not good.
So wewe pia uko na akili ya ujinga. Mzee anakuja Kenya unapeleka kwa nyumba yako.
Kwani nampeleka wapi?
Uko na
Kwani nataka tuende BNB bona?
na maybe alipi hata rent. Kama mwenye analipa rent hiyo tuna admit hiyo nyumba ni yake. Huyo wako analipa rent kweli?
Sinasema mwenye analipa. Ah, sasa ni mwenye analipa.
Na skin kalpi yako ya nywele imeoza. Ulioza kichwa lini?
Si ni usijapaka mafuta. Sijapaka mafuta.
Yeah, uko sure uko healthy.
Wewe Nyakwar, wewe nikome. Sasa nywele kwani wewe ukuangi white juu? Si ni white.
Ah, yako ni imeparara zaidi.
Ni filter. Acha nitoe filter uone si eti imeparara.
Hebu.
Unaona si eti imeparara, ni filter.
Oh. Enye imerudi safi.
Nyakwar, we usiniambie hivyo. We mimi sitakangi hiyo mchezo by the way. We ah ah, ni filter, si nini?
Ah, ilikuwa chafu I swear. Sasa iko sawa.
Unaona saa hii sina filter.
Ndio naona sasa iko sawa eh, ni filters.
Ni juu ya filter.
So umesema unahama hii wiki ama next week?
We this week.
Ya amesema kuna mwanaume wa USA. Wenyewe kama muona ni sauri yenu. Kawera ameshapata.
Alafu acha nikuambie, gosh, Nyakwar, utu tusichana twa TikTok tuko na haraka. Comment section, wacha nikupe mshini yako mzee. Comment section. Mzee wako akuje, juzi wakaona babes amekuja akanitumia 20K. Hey, what inbox yake? Gosh, tusichana twa TikTok, comment section.
So una date Jason.
Wote, wote inbox.
So una date Jason.
Mi si date Jason. Who is Jason?
Jason si alikutumia 20K.
No, not Jason. Jason is my friend.
Inbox walingia ya nani?
Waliingia inbox ya babes.
Babe mgani?
Mimi niko huwezi jua ni mgani, wewe jua huyo. Aki comment section goes. Si comment section ni muniache nipumue. Comment section wakiniona nimeenda kwa nimepata mzungu hapa TikTok, wanaenda wanamwambia Kanyari Mwiti, Kanyari Mwiti.
Love it.
Mwiti amenioa. Miaka yote tumesema Mwiti Mwiti amenioa, hata tatu naenda kutoa Nyakwar.
Unasemanga Mwiti ni wako ndio kwa maana hata sisi tunajua hivyo.
Mi naenda kutoa tatu ndio mjue I'm done with Mwiti.
Ulisaa chora, ulisaa chora.
Nitatoa, si nitatoa ni nini?
So mumewachana.
Hatujaachana, lakini Mwiti does not make the promise he gives me.
Wewe unaona kama Mwiti anaweza kukupeleka wapi?
He did not give me flowers on Valentine's Day, on Girlfriend's Day.
Na uoni akupendangia ni venye wewe una force issues.
Me, I'm not forcing issues. Mwiti will come for me twende dinner hata without TikTok. Mwiti, he is romantic, but shinda yake he does not like promise zake, like akipromise kitu afanyangi hivyo, like akini promise last time twende Mombasa hakunipeleka like that.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Nampenda lakini shinda ni hiyo
Mm.
vitu ndogo ndogo Mwiti, like vitu ndogo ndogo man.
Mm.
Nyakwar, acha kuitikia hivyo kama unadinya basi.
Si mimi nakwambia tu congratulations.
Oh, Nyakwar.
Na mbona umepata wawili wote?
Nyakwar.
Unawashare aje?
Mi sina bwana Nyakwar, niko na bwana tu mmoja, yule tu mmoja mwenye mnajua.
Kanyari.
Kanyari ni best yangu. Kanyari is my friend.
Nani?
Of course Mwiti.
Mm. Ni Mwiti. Sasa tulie. Hii relationship ya online mmetuchosa nayo. Eh.
Nyakwar, unajua nilikuwa nataka yule mzee tupatupa wako kitambo.
Eh, nilijua ulikuwa unamtaka lakini datingi watu kani ni watoto. Nyinyi bado mnaropoka kama blow dry.
By the way, acha Nyakwar nikwambie, huyo mwanaume wala angenikatia hivi.
Anataka mtu aongei mingi.
Angenikatia hivi Nyakwar, ningemnyonya pesa piu zinaisha. Nikimsetia tu kakifua, si unajua vile tumesimama Nyakwar tunyonyoto wangu, nikimsetia tu. Hey, Nyakwar anasahau na wewe piu. Hey, pesa dollars Nyakwar, namnyonya dollars.
Mm. Na mbona hukuingia inbox yake?
Hey. Nijua jai nikatia na I can't force a man. Siwezi katia mwanaume.
So wewe ungempenda, unapenda tu pesa yake.
Eh, pesa, mi napenda pesa. Hey.
So ungempenda, ungependa pesa.
Eh, mi singempenda, like he is not like he is like my dad for me. I can't date him.
Hata yeye hawezi kukudate.
Na mimi ni kama I think mtoto wake.
Nani ukwambia ni mkubwa hivyo unamuita dada? The guy is very young.
Ama si mkubwa, ama ni mwili ako nayo basi kubwa.
Ni mwili is very young, very very young.
Let's say ni mwili yake kubwa. Okay, labda basi ni mwili. Kama ni myoung, si tunaenda nao tukiendanga, naingia hiyo inbox.
Mm.
Bora pesa Nyakwar. Eh, mi ningeingia hiyo inbox.
Mm. Na mbona mkuingia?
Bora pesa. Sasa unajua sasa ndio umeniambia ni myoung. Alafu sasa una mdate.
So unaenda hata saa hii unaweza tu ingia.
Siwezi ingia Nyakwar, si ni bwana yako. Eh, Nyakwar.
Unaweza tu tukue wawili.
Unataka Mwiti anicharaze nikose kupumua hii TikTok. Mwiti, cha nikwambie Nyakwar. Mwiti saa hii akuja kujua niko na mwanaume, wala Mwiti anaweza ninyonga. Hata kama like tumekosana. Mwiti asikie niko na mwanaume, Mwiti huyu namjua. Najua Mwiti is something different, si the same Mwiti mnamuonanga TikTok. Hey. Mwiti ni mtough, anaweza nigonga maslap. Hey.
Mm. So una date Mwiti saa hii.
Si of course unajua huyo ni yeye alikuwa wangu, huyo ni yeye tunaishi naye. Siku moja itafika tu Nyakwar nita move on.
So hujai move on.
Aki Nyakwar, like by the way on a serious note, I
We kijana, mambo?
Poa sana, unasemaje?
Tuko salama. Uko firi?
Niko salama kabisa.
Ah, hiyo ni poa. Sawa.
Niambieni.
Tuko poa tu, tuna relax. Unaweza drop tu kidogo.
Eh?
Yeah, kijana unaweza drop in a few.
Eh. Alright.
Sawa, bye.
Bye. Bye.
So ulikuwa unasema aje Kawira?
Nyakwar, yani huyu mwanaume sijui nini ashainipea.
Kawera, unajua wewe unakuanga na ngozi ngumu sana. Hebu ni kuintroduce hadi mdomo yako, yani unakanga rough kama nini ya hippopotamus. Unakanga rough kama maganda ya hippopotamus. Sasa wacha nikuonyeshe leo, ukienda ununue hii. Unaona hii? Hii ni scrub ya lips. Una scrub nayo lips, alafu unapaka hii, inakuwa so soft.
Na si uscrub hiyo kinembe yako mkorogo imekosa kukua kulighten.
Yeah, unajua wewe
Si ukoroge nayo hiyo kinembe imekataa kukua brown kama uso.
mimi sijasema kinembe, nimesema tu uko rough kama nini, kama maganda ya hippopotamus.
Nimekuuliza si uscrub nayo huko ndani kukue brown.
Mimi nakuonyesha tactics za kuoga dada yangu, chill, we bado mdogo.
Sasa unanionyesha tactics za kukua nini Toka kwa geti yangu wewe, kwa mlango yangu.
Tumia hii shower gel. Mbona unaniambia
Usikii naongea na watu wakubwa. Baba, get out of here. Enda fanya homework.
tumia hii shower gel, Kawera?
Sasa shower gel yenye natumianga. Do I look that cheap?
No, awe ba sasa na mbona ngozi yako ichange kuwa soft?
Unaniona sina filter, Nyakwar.
Hii shower gel ni poa sana. Pimples naye leo una.
Sasa naona unaandu watu wengi wa nini? Si tumalize kuongea kwanza.
Ni wewe ndio umeadd.
Mi sijawahad.
Huyu ni apuayo. Wachana apuayo wewe.
Not on my nini.
Na
Wewe hapo yo nini drop kidogo, tuko na serious conversation.
hey, udrop apuayo, my destiny helper. Wewe ndio udrop, enda. Mtu wangu wa unga analetea hadi shopping kwa nyumba ni drop because of you.
Guy, apuyo. Apuyo sasa.
Tena apologize as accepted.
Apologize, apologize accepted.
Hey, yeah, wewe anaweza kukuletea hadi mchele huko kwa children home.
Apologize. Nyamaza, haya Apuyo.
Hey,
Apuyo, pole.
apuayo pia wewe uongei.
Apologize, apologize. Apologize accepted.
Apuayo uongei, usiongee.
Kawera ananichokozanga sana.
Atukusikia.
Kawera ananichokozanga sana.
Huyu ni beshti yangu Nyakwar. Hata nikimchokoza tunapendana. Ah. Nyakwar, usi unaingilia mambo ya watoto na sisters wao ni nini Apuyo?
Sikuwa nataka kuingilia apuoyo.
Hapana, ni beshti yangu.
Ananinyoroshanga hivyo, amezoea.
Apuyo. Apuyo.
Nyakwar sasa.
Poa, mambo.
Apuyo.
Una smile vizuri Nyakwar.
Apuyo.
Eh, siku hizi niko na nini na nimaliza.
Nyakwar, Nyakwar,
Una glow.
Yes. Nilikuwa naambia udem Kenya pake kwa mwili juu anakaa kama nini?
Nyakwar, leo na
Ngozi ya Kawera inakaa kama hippopotamus. Kawera, this one is the best for your skin color. In fact, hii
you want me, nimekwambia hiyo tumia kwa kinembe yako ikue whiten hiyo kinembe yako iko na mandoandoa ya black.
utaki nikusaidie Kawera?
Kinembe yako na ya Cindy ni the same, iko black. Enda utumie hiyo whiten.
Unatusi Cindy.
Mimi niko sawa.
Unatusi Cindy.
Kwani Nyakwar? Kwani ulimuonesha kinembe yako?
Kinembe yako na ya Cindy ni the same.
Uliona yangu?
Ulimuonesha kinembe?
Na siku hizi napenda kukanyaga Cindy. Cindy atakukanyaga 2 hours.
Hata nikimkanyanga unajua behind the tent tuko sawa.
Hey. Tunaona wewe ndio umeanza uchokozi leo.
We, nyamaza, nyamaza niongeleshe Apuyo, Apuyo.
Kawera, tumia vitu kama hizi.
Apuyo. Nyakwar, 1 minute. Nipe 1 minute, unataka nipake mikorogo. Mwitie hataki. Pigia Mwitie muulize kama nitumie mkorogo. Gani ameninunulia hazijaisha.
Sawa.
Gani ya products have not yet finished. Hey, excuse me.
Na ndio hata uko na ngozi inakaa kama hippopotamus.
Nyakwar, angalia sina filter babe. Saizi nimekuwa mrembo.
Mimi nikutole filter sona.
Angalia sina filter. By the way, unaona dark spots zangu ziliisha Nyakwar, angalia.
Sijui naye ulikuwa unakaa kitambo kama nguruwe.
Zile
Sasa uko soft nilikuona. Ulikuwa unakaa pimples sijui unakaa aje msichana at your age bado uko na
But mi nilikuwa mtoto hiyo time Nyakwar, sijazeeka kama nyinyi. Mi si mtu mkubwa, you are my big sister.
Oh. Na unajua mguu yako ikanyaga chini na kanga kama ni age go. Ushaiona you are nini msiguembe yako.
Age finish.
Have you ever seen your siguembe when you are walking?
Nyakwar, lakini kuongea ukweli.
Unajua unakanyaganga kama hiyo age go unataja.
Nyakwar, ah, by the way, Nyakwar ni mrembo. By the way, Nyakwar, unajua unaekanga filter unakuwa white na behind the tent wewe ni kirembo. Ni kisichana kinini. By the way, Nyakwar, acha nikwambie, simu yako vile watu wanakuona TikTok si behind the tent.
Eh, waambie wananionanga TikTok hivi wanafikiria nakaa hivyo.
Behind the tent unakuanga mrembo sana by the way. Sana. On a serious note, comment section. Si mimi unajua hata vile unamwona akiwa white hapa nyuma ya tent hayuko white. Niko sijui ni filter gani anatumianga. Oh, goja mali dakika moja Nyakwar. Happy yo. Hi babes.
Hi Kawera.
Oh. Aki Apuyo, nataka kufungiwa nyumba 10K pekee nisaidie. Apuyo, nataka kufungiwa nyumba.
Unaongea na Nyakwar, huyo Apio ndio nani?
Hapoyo. Na si ni wewe naongelesha.
Mi jina yangu si Apio.
But unaelewa mimi na scrubbing na inaitwaje? Hey. Comment section.
Nyakwar ataniambia hiyo maneno, mwambie alafu ataniambia.
Nyakwar,
Si ongea na Poya, tunataka nini?
10K pekee pesa ya kuhama itoshe uni.
Wakati ulikuwa naenda kuchukua watoto wote Nairobi mzima na una kazi, hukujua utalemewa na 10,000.
But
Nyakwar, ndio kwa maana nakupenda.
Unasanya watoto na una kazi, do your brain.
Nyakwar, acha nikuulize.
Ongea vizuri, hata mimi naweza kukusoma lakini nakusamba kwanza.
Pia basi babe.
Unaenda kusanya watoto wa Nairobi yote, hukujua una kazi.
Nyakwar, sikiza nikuambie, maybe God plan.
Nimesikiza.
Sikiza mama nikuambie. Sasa kama sikuchukua kale katoto ka miezi 3 kangekuwa saizi kwa street. Kama sikuwachukua kangekuwa saizi kanateseka.
So at your age ulikuwa na kazi, kitu ya kwanza wewe uenda kazi.
No, actually Nyakwar, everything happens for a reason. Hata sijuangi mbona nilifunguanga. It just came in mind. Na nikajiambia ni actually unajua nilipatananga na Jeremy kwa street. Kale ka kijana kangu kenye anakuanga close kwangu. Huyo ni yeye alifanyanga nimchukue, nikachukua hao wengine walikuwa na wao.
Bado iko huko, ilitoka.
Wakiwa na panya.
Chaja yangu ya simu iko hapo, wewe lete hiyo black. Ama iko hapa, sawa. Thank you.
Like Nyakwar, huwezi jua vitu kama hizo zilihappen juu ya nini?
Wewe Kawira, ama uliona mpaka TikTok imeiva.
Juu kama sahii sikuchukua kale katoto ka miezi 2, sahii angekuwa wapi?
Na mwenye ulipeleka OC mtu hiyo kwa aje?
Sahii angekuwa wapi?
Ule wa OC ako aje?
Si alizaa mtoto ni nani? Jeremy. Jere.
Bebe alipatanga baby? Alipata baby?
Precious.
Alipata, si alisaza.
Niletee mtoi.
Baby alizaa nani? Kawira ama Mwiti?
Nakwambia ko katoto ni ka cute Nyakwar. The baby is so cute. Na two dimples, kako na dimples mbili. He, katoto ni ka cute.
Oh, si hili.
Hata siwezi mwachilia.
Eh.
Ni kanaitwa, nilikapea jina ya Mwiti Prince. Ni ka cute. Hey, Nyakwar, ushaiona mtoto?
Githeri inakuliwangwa bure na chai.
Katoto ni ka cute Nyakwar.
Eh, wewe pika chai.
Sasa niambie Nyakwar, niambie mtoto kama huyo, sikiza Nyakwar, niambie kama Mungu maybe hakuniweka hiyo mind niwachukue, huyo mtoto sasa angekuwa kwa street akikuliwa na baridi.
Ona. To mtoto anaitwa nani Mwiti? Lakini mbona uliwachukua na una kazi?
Niambie.
Ndio nakuuliza.
Hata sijui, Mungu ni yeye alisema ni everything that's what nimekwambia Nyakwar, everything happens for a reason. Na mimi Nyakwar sijai kosa chakula, sijai kosa school fees, sijai kosa mali nalipa nyumba.
Yeah.
Mungu afanyangi nikose. Juzi tu Nyakwar, sikiza, juzi sikuwa hata na shilingi kwa account.
Yeah.
Marafiki wangu walinitumianga most of the friends 20K, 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 nikapata pesa ya Mungu moja. Chakula yenyewe unapatanga Mungu saa ile sina hata shilingi. Unapata Mungu ameniletea mtu mwenye atanipea hiyo pesa. Like I don't regret. Hata sometimes ikifika like sina do, mi si regret. I don't regret. Juu najuanga Mungu atakuja na always Mungu anakujanga.
Unajua hakuna siku Mungu ashaiwacha watoto mayatima. Hakuna siku. Juu ndio kwa maana naitwanga Mungu, Mungu ya wajane.
Siwezi. Nyakwar, aka ni katoto kadogo. Let me show you kenye nilikuwa nakwambia ukuje usiku kaona. Kashakuwa big boy sahi. Acha nikaonyeshe. Prince ashakuwa baby boy. Unaona vile ni kakubwa? Ndo aka.
Na ni kazuri, anakufanana.
Ni ka cute.
Mtoe utaangushiwa account.
Nakwambia ni mtoto.
Kawira mtoe. Mtoe account sasa.
Unaona vile ni mkubwa? Ni mkubwa sana. Sasa niambie sikuchukuanga huyo mtoto. Niseme eti sina do. Kila kitu Nyakwar ina happeningi through God. That's why nakwambia mimi sijai kosa. Na Nyakwar naweza kuambia ukweli. Kama hata kama mimi sijaokoka, lea mimi najua sijaokoka, lakini sasa inaweza kuwa
Hujaokoka na bado ulianguka kwa sinagogi ya Kanyari ile siku.
Hata mimi niliona.
achana na mambo ya church kuanguka.
Na si ulienda kuanguka kwa sinagogi ya Kanyari.
Nilianguka ni maombi Nyakwar. Acha nikwambie Nyakwar.
Na si mbona unasema hujaokoka na ulianguka?
Nyakwar, mi sijaokoka, mi I know myself, mi sijaokoka sana, nyamaza. Acha nikwambie. Hiyo biashara yako, hata kama umeokoka, like anything you wanna start, start it. Mi vile nimelelewa Nyakwar, nimepitia mambo mingi sana. Nimegrow na shinda, nimelelewa na watu. Na vile nilipatananga na Jeremy nikamchukuanga akiwa mtoto wa kwanza, nikachukuanga kina Panya, nikachukua huyo mwingine na nikapatanga mama ya huyu mtoto akiwa na mimba. Ana wazazi, kwanza huyu mama huyu msichana ajui mtu wao hata mmoja.
Toa hiyo paka nje kilia hapo, mtoto kesho atakuwa mgonjwa. Fukuza nje kabisa.
Kawira, hiyo ni poa. By the way tu God anakuanga na sababu.
Wacha nikwambie Nyakwar, hawa watoto wangu wanaweza kuwa wako na relatives mahali, lakini huyu mtoto she's 17 years, ananga mtu wako mwenye anaweza pigia amsaidie.
Hata saa hii walitupangwa na mama yake. Ajui mama yake ni nani, ajui hata mtu wako ni nani. Lakini niambie sasa, kama sikumchukua mtoto kama huyu mcute hivi, such a cute baby, angekuwa kwa street anakula baridi, amezeeka magonjwa. That way nimekuambia everything happens for a reason. Yes, maybe nilifanya makosa ya kuwachukua, sina pesa, lakini Mungu anatengenezanga njia. Saa hii inaweza kuwa sina shilingi, lakini watoto wangu wanajua Mungu achangi mama.
Yeah.
They know that.
Mungu na atazidi kukupea. Huwezi kosa food ukiwa na watoto mayatima.
Aezi. Mimi nimekuambia ukweli Nyakwar.
Hiyo naye najua.
Juzi sikuwa na pesa ya kuhama, lakini nilikuwa na plani ya kuhama.
Nikie nani? But ushahama.
Lakini Mungu ni nani? Nahama this week. Hata nyumba nishalipa. Very beautiful house.
How many bedrooms?
Three bedrooms, of course. Siwezi rent more than that.
Umewapeleka three bedroom?
Yeah, moja inakuanga yangu, mbili zao.
How much per month?
Hiyo ni ya 20K, si pesa mingi, 20K.
Eh, na hiyo ni nyumba gani hiyo three bedroom angukia na pesa kidogo hivyo?
Very good. Hata ni karibu na barabara.
Kayole.
But ni poa tu unaenda mahali utamanage.
Oh.
Ni nyumba poa, like nilikuwa nataka place I can manage myself.
Na 20,000 Kawira anaweza manage. 70 huko ndio mingi.
Yeah.
Eh, 70 siwezi. Kwani mimi nimekuwa kina Ana na kina Sidi? Hapana. Uh-uh. Wacha nitafute ile kidogo watoto wasome, wasi wanasoma wako shule. Like hizo blessings haziwezi, Mungu hawezi niacha Nyakwar. Nyakwar, wacha nikuulize swali.
20K Kawira ataweza. Social media iko na pesa.
Ah, hiyo ni kidogo, hiyo ni kidogo.
Unaonanga vile, acha nikwambie Nyakwar, that unaonanga favors Nyakwar, ile roho yako uko nao poa, Mungu atakukumbuka siku moja.
Si ndio Nyakwar?
Unakumbuka Pretty Woman ile time si Pretty Woman, Pretty Woman si angepea watu wengi hiyo pesa, lakini she choose me. So why me? Why me nilikuwa na hiyo favor ya kupewa hiyo 300,000 na mtu sijui. Hata si by the way sikuwa najua Pretty Woman. That's why nawaambianga comment section. Usikuwe wivu na Nyakwar, usikuwe wivu na Kawira, usikuwe na wivu na mtu yeyote. Kila mtu ako na favor yake. Wewe kuwa na roho poa, si lazima uokoke sana, but if your heart is pure, auonei mtu wivu, hauna mabaya, Mungu atakubariki. Mi nilibarikiwa na 300,000 na sikuwa najua Pretty Woman ni nani. Pretty Woman angepea kina Nyakwar, angepea kina Kioe, angepea kina Cindy, kina Mwiti. Hiyo time hata sikuwa najulikana sana, but the favor of God ikanibariki nikapewa. Hiyo time by the way sikuwa hata na nyumba. Yeah.
But venye umesema tu ni God, eh? God anakamingi tu through in his own ways, yeah.
Yeah, ni God. Sure.
Sasa hii Kawira uko na watoto wanne?
No, we are seven. Watatu wamesponsor wana niningi. Unajua kuna shule za sponsors, watoto wanalalanga shule hata zikifungwa Nyakwar.
Eh, najua hata kuna ya dadangu mwingine.
Yeah, so wao wako huko shule. Wanakujanga huku once after 6 months.
Sasa hii uko na watatu.
Saa hii tuko kwa nyumba wenye tuko ni five. Kwa nyumba wenye tunaishi na wao na tunalala na wao daily.
Oh.
Wenye wanasoma kwa hii nyumba, wenye wanalala kwa hii nyumba na wanaamka kwa hii nyumba. Ni hivyo sasa. Hao wengine wako nini? Walisponsi yangu, walipatanga walisponsiwa, wanalala kwa hiyo shule, wanakujanga huku once. Ama mi mwenyewe nikitaka napiga simu wanakuja.
Wewe uko na wivu sana. Enda vaa tumbo cut huko, even your age. I'm not even your type.
Yeah.
Umevaa tumbo cut ya yellow kama mjinga na nywele za takataka. Enda weka tumbo cut huko ukivuta shisha na ujui maisha ya kesho. Una address nani akuwe na wivu na wewe malaya hii? Queen Sha. Unaona kama mimi ni age yako malaya? Peleka tumbo cut huko, usinilete mimi. Mimi ni mtu, mimi navaa t-shirts, sio tumbo cut. Nimepita tumbo cut. Yeah. Kazi ni kuvuta bangi na ujui hata kesho unakula nini. Umeruanda shingo imenona kwa nyumba ya mama yako na ujui hata mama yako toa food wapi na kukuja na ngodha ya baridi kwa nyumba ya mamako. Do you have brain? Bloody fool. Wivu. Wivu gani unaniambia wewe? Kawira huyu ni mimi ananiandikia andiki Kawira.
Nyakwar ambia pio basi anipee 10K.
Angekuwa anataka angeenda andikie Kawira, si Kawira ni mimi. Wewe nikome wewe.
Achana na huyo ni wivu inamsukuma. Nyakwar ambia beshte yako basi anitumie ka 10K. Nihamishe, nipate la kuhamisha.
Eh, mtu aombangi mingi. Unaanza tu hata na 1,000.
Eh, kweli.
Tena hiyo 1,000 ndio taona jazilie. Hiyo ni kama una
Sawa. Rafiki ya Nyakwar hata ka 5K nitashukuru basi.
na unaomba mingi aje ni kama unajua mfuko ya pua.
Nyakwar si 1,000 Nyakwar itahamisha kitanda ama nini shwali?
Gadison mom.
Lakini si ulikuwa umejipanga kuhama, ulikuwa umepanga ama ni aje we Kawira jamani?
Nimejipanga tu, nishalipa nyumba leo, lakini sina pesa ya kuhama, ya kubebesha vitu.
Jesus, you love me too much. Oh.
Nyakwar shwari. Si Apoyo, anaitwa Apoyo. Aki mimi hata sijuangi jina ya huyu msichana wetu. Na kuitanga Apoyo.
Umewahi muona mahali?
Ah, mara moja ya nini?
Umemwona mahali?
Sinamjua.
Kuna kwani uko uchi?
Eh?
Uko uchi kwani?
Hapana, nikae uchi kwa nyumba. Unasikia vile nyumba yangu inaingiwa haraka?
Oh.
Nyakwar. Babes.
Lakini congratulations, naonanga unajua kupakua.
Thank you. Alafu Nyakwar, imagine huku kuja kunifunza kushika mtoto. Hata huyu mtoto hakuna mtu ashainifunza eti kumfanya. Tulijifunza si wenyewe.
Lakini si unaona amegrow.
Hey, kamegrow haraka sana. Na dimples, dimples ni mbili.
Kawira, unafikiria mtu hufunzwa, mtu afunzangwi, mtu afunzangwi.
Hey, mimi huyu ni yeye nitakuwa najiambia big up to myself.
Kwani Kawira hujaiza?
Nililea mtoto.
Utawaiza mtoto.
Mimi sina mtoto.
Lakini mimba umetoa.
Guy Nyakwar surely. Si mimba mtu anatoanga matiti inamwagika chini Nyakwar.
Na anajua kukula mboo.
Si matiti yako inakaanga niko saitoa.
Nyakwar, matiti yangu si imesimama.
Hata si hivyo anakula mboo.
Nyakwar, si matiti yangu imesimama surely.
Ah, inakanga kama inataka kusimama, inataka kuanguka, hata sielewangi. Iko 50-50.
Nyakwar surely. Eti nataka kuanguka.
Inakanga ni kama inafura, ifuri. Eh.
Hapana, unless unipate kama nimevaa bra. Kama sijavaa bra Nyakwar, tumesimama hivi Nyakwar. Mwiti anatupenda.
Juu kupata demu hiyo age yako mwenye hajameza ya ulimi ni ngumu. But
Eti
Kawira, wewe ndio first born kwenyu?
congratulations haja
I'm first born.
Eh, mamake bado ni mdogo.
Mkiwa wangapi, watano?
No, we are kwetu tuko seven.
Wewe ndio first born kwenu kwa watoto saba.
Okay.
Last born wetu ako 1 year and a half. Last born wetu.
Mamako bado ana deliver.
Ako ndo kalikuwa ka last born kabisa. Huyo ni yeye alikuwa wa mwisho.
So mko saba nyi wote.
Eh, tuko saba.
So wewe ndio tegemeo kwenyu.
Eh.
Mungu atakusaidia.
Na nimesomesha sistangu, bradhangu, sistangu ako form 4, bradhangu ako form
Rachel amesema mko nyinyi mnanithreaten na stories za Rachel aje. Mko na akili kweli? Ni mali safi alikuwa anaongelelea Rachel, sio mimi.
7 na hatuna baba.
Hebu kuniache kama nani?
Eh, hatuna baba.
Mimi kwa hiyo guest hata sikuwa na reply vitu za mali safi.
Hakukutaja, alitaja mali safi, hakukutaja.
Mimi nimeenda kwake pia mimi amenitaja akasema Nyakwar mlinisengenya na mali safi.
Nani?
Najiuliza zile za ni mali safi alikuwa anamtaja.
Nani?
Ah.
Si mimi hapo. Imagine mali safi alikuwa anamtaja. Si wenye walikuwa hapo waliona mimi sikuwa na reply hizo vitu za mali safi.
Nilisikia mali safi.
Ya Roso. Pia mimi jina yangu iko. Na nyinyi pia mnauliza ni wapi wapi, mbona msijibu? Wapi? Mnadanganya. Akina Nyako na Dana wote. Uongo. Hey, setani. Pesa ya Roso ya setani. Tulikula wapi? Hata nyi wacheni kuniwekea mnini mafi kwa tumbo. Yeah. Kuja kwa Shiro. Kwa Shiro Seri. 1 million mimi sijawahi kula. Kwa Zoom Shiro Seri. Apandi. Apandi. Nisaidie na simu ya Sudo. Nisaidie simu ya Sudo account. Apandi. Simu ya Sudo. iPhone. Harakisha dakika 2. Uko Citizen. Niko Citizen nikifanya nini kwa Citizen na ndio mimi niko hapa. Usifungue kateni ya Gayale. Pandi tizu mgino. Idwa nega nango. Acha ni mzuri. Haya. Wacha ni zoom Shiro Seri. Shiro Seri anatoa siri kwani. Shiro Seri Dobs. Watu 7.6.
Huwezi ukamit na mfalme na nini na nini ati juu ako Lebanon. Ilikuwa ni nchi gani? Ni nchi gani?
Kuna nchi ilikuwa inapigana
Hakuna kitu kama hiyo. Kulikuwa there was nothing like that.
Hey, hata mimi naenda live nitarudi baadaye.
Nothing.
Hata mimi naenda live, we tuendeni huko kwa Shiro Seri. Tuende huko tutarudi baadaye.
Sijali, nimesema. Kwa nini unaniuliza why now?
Hey.
Do you know what it has taken for me to reach this point? Unajua ni nini wewe mwenye unaniuliza why now?
Riswa.
Si mimi mnapenda vitu za bure. So why are you asking me why now?
But that's why wamepitia wengi.
We, mimi ndio ninazungumza.
Nyako amepitia shelter.
Na kama you don't feel free, get the hell out of here, my friend. Sawa. So hayo yote ya Nyako tumeisha na Nyako ameanza kuhangaika.
Ebu let me say something, guys. Let me say something.
Unakumbuka hata kuna wakati ile nilikuomba namba nikatumia chini do laki mbili.
Let me say something. Nani huyu ako na zoom hivyo poa hivyo? I love the zoom.
Tulikuwa tunajaribu kunyamazisha people who are very intelligent.
Let me say this thing.
Diana Rose,
Yeah, you sent me 200,000 when
Diana Rose, you are very intelligent and I can tell you because there are some things you would used to say, kuna vitu unasema, kuna vitu unafanya na kweli unaongea kitu yenye inaeleweka. The same applies to Mwakio in as much as watu unajua wanaweza fikiria, I don't know what they would think. Diana Rose, ulikuwa umesoma a lot. I think you had learnt a lot of things, a lot of things. And there's so many things. Nilikuwa naingianga kwako na Sudo na I used to listen to people na Sudo na JB na Pesh. You should never, JB kwanza unafai kuwahi regret. You don't know why kila kitu Mungu hutenda kwa wema wake. So Diana Rose, kuna vitu you are very intelligent. I would always say that. Hata nilikuwa hata my say you know you are very, in as much as people hate you in TikTok Kenya, I know all your battles, all the fights you have always had, they are related to us. They came from this point of the world. But let me tell you, Mama, you are very intelligent. You are a sharp lady who knows how to strategize things and you know a lot. That's what I would say.
So ya Nyako imeisha, tuna mkaanza kutucharaza, tumecharazwa, tunacharazwa kila platform. Kukakuja kukawa issue ya Chira imetokelezea ghafla. And so because we really needed King alikuwa anataka atokelezee, lazima angetumia Chira, angetumia kuingilia.
Ah, ah, Uchiro, ngoja. Hii issue ya Chira ni mimi niliongelelea, ndio King akatoka kwa shimo.
No.